Mimi nasema wakati umefika tupate wanaume mashujaa kusimama kwenye kila nafasi ya uongozi, iwe ya kikanisa, iwe ya kijamii, watu wema, watu waadilifu. Na kama hataki, tumsukume, tumtie moyo. Huyu mzee hapa bwana, sasa yake ni wakati wa kugombania, wakati wa uchaguzi wa sijui kamati za vijiji, serikali ya kijiji. Wewe tunakutaka uwe katika serikali ya kijiji, tunakutaka uwe diwani wetu wewe. Sijui mnanielewa wanaume. Sasa ninyi achieni, alafu sasa kuja tu kusema vita ni vikali, vitakuwa vikali kweli. Nafasi za uongozi na waombeni kuanzia sasa, iwe ni kanisani, iwe ni kijijini, kwenye serikali za mitaa, kwenye halmashauri za wilaya, tuchague wanaume mashujaa, si ndio hivyo jamani? Mungu atusaidie. Maombi yangu kwamba umoja huu utachangia katika kujibu kilio cha wanawake juu ya kujenga familia imara. Baba anayesimama katika nafasi yake, mama anayesimama katika nafasi yake, na ambapo nafasi ya kila mmoja inaheshimika.